Tofauti ya dini na siasa havina tofauti. Ni sawasawa kusema tofauti ya kinywa na meno. Yaani unajua kinywa vikawa tofauti lakini vinategemeana. Bila meno kinywa kitakuwa na mgogoro katika kupokea na kuprocess chakula. Kwa hiyo dini na siasa ni kama kinywa na meno. Dini ni umbo la nje linalohifadhi siasa ambayo ndio ina articulate vyakula, yani sera nini na nini. Kwa hiyo dini inasitiri, yani maana tunasema inaweka maadili. Ndio maana tunasema ukila usifumbue sana kinywa au usifanye nini, maadili, ethics. Huwezi ukaitenga dini na siasa kwa sababu moja kubwa ya kimaadili. Usiue kwenye dini, usiibe kwenye dini, utu. Yani ukitaka kujua kwamba dini ni nini, soma ibara ya 9 ya katiba ya Tanzania, afu soma Torati. Uioni Torati pale kwenye ibara ya 9? Maana yake hakuna mstari wowote unaotenganisha dini na siasa isipokuwa uovu. Kwa hiyo ukiona mtu anasema usichanganye dini na siasa, ni muovu lazima. Aidha ni mla rushwa, muuaji au mtu asiyewajibika. Lakini mara zote dini ndo msingi wa kimaadili wa kusukuma gurudumu la kisiasa. Ndio maana tunasema nchi yetu haina dini, ila watu wake wana dini. Kwa hiyo mimi kiongozi Mkristo nina haja ya kukuambia wewe Mkristo, askari, usiue, ni dhambi. Usipokee rushwa, usidhulumu, usipotoshe kura, usisogeze mpaka, usidhulumu mgeni. Si hapo kwenye Biblia? Nikisema usisogeze mpaka, si land law hiyo, sio siasa. Usiue sio criminal law. Usipokee rushwa sio sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Usiseme uongo sio kukataza watu kufoji matokeo na kufanya nini. Huo mpaka utauweka wapi? Kwa sababu wale wale walioko kwenye siasa ndio wale wale walioko kwenye dini. Tunachokataa wengi ambacho hawaelewi, kwa Tanzania huwezi kusema Catholic Political Party, Lutheran Political Party, BAKWATA Political Movement. Hiyo ndio huwezi. Na chama kinachosema sisi hapa ni Waislamu tu, sisi ni Wakristo tu, mwingine hatumtaki, hicho ndio hatukubali.